Vijana, mambo yenu ya kazi yaishie kazini. Kuanzia leo ndio mara ya kwanza na ya mwisho mambo yenu ya kazi kuyaongelea hapa kwa. Heshimu sana privacy za watu. Nimesema kuanzia leo mambo yenu ya kazi yaishie kazini na sio nyumbani. Heshimu sana privacy za watu.
Yeah.
Ana!
Mungu uko sahihi, Davis, usirudie tena kurudi kwenye hii nyumba bila taarifa. Kama kuna shida yoyote ya kiofisi, tutakutana ofisini. Si umenielewa? Na kama mimi nina tatizo, familia yangu itawajulisha. Usivuke mipaka ya watu. Nenda chumbani, Iba.
Ana, nahitaji heshima sana kwenye familia.